Watu wanasema kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch kashakuwa mwanamke fulani hivi mzururaji. Yaani nikisema mzururaji ni mwanamke ambaye ni mtembezi tembezi, yani hatulii sehemu moja. Utamkuta yuko huku, yuko huku, yuko kule, yuko kule, au sio? Kwa hiyo watu wanasema kwamba mwanadada huyu bwana, inavyoonekana ni kwamba anasumbuliwa na stress za mapenzi. Yaani toka ameachana na Diamond, mwanadada Tanasha Donna Oketch ndo hivyo hajatulia kabisa. Msongo wa mawazo unamsumbua. Ndo maana watu wanasema kwamba alipoachana na Diamond, mara leo utamkuta yuko Swahili Beach, utamkuta yupo club, utamkuta yupo sijui kwenye show, utamkuta yuko nyumbani, utamkuta yani hivyo yani mara studio, mara sijui wapi, Instagram ndo basi kakaa. Yani zamani Tanasha Donna Oketch wanasema kwamba alikuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye hapendi mitandao ya kijamii, lakini sasa hivi Instagram ndo kwake, Twitter ndo siseme, yani kila sehemu, Snapchat ndo basi kabisa. Kwa hiyo ameshakuwa mwanamke fulani hivi wa kuzurura, manake hatulii sehemu moja. Ni kitu ambacho watu wengi wamekizungumzia sana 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 sana. Mara ya kwanza mimi niliona tu ni kawaida, kwa sababu inawezekana kweli mwanamke akiachwa na mwanaume sometime anakuwa design kama anachanganyikiwa changanyikiwa hivi, au sio? Ya lazima upate stress kidogo, ijapokuwa Tanasha Donna Oketch anajaribu kutuaminisha kwamba yuko fresh, lakini lazima apitie kipindi kigumu, au sio? Moja kati ya stori ambayo nilidaka kipindi cha nyuma ni kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch za chinchini ilisemekana ni kwamba alienda kwenye moja kati ya klabu ambayo inapatikana huko kwao Nairobi, Kenya. Alipofika kwenye ile klabu watu wakamwomba kwamba perform bwana, kwamba Tanasha Donna Oketch tuimbie mama. Sasa kipindi hicho ndo ambacho ameachana na Diamond, au sio? Yani ilikuwa kama siku mbili tatu hivi toka ameachana na Diamond akarudi kwao Kenya. Sasa alipofika kule wakamwambia bwana, tuimbie, mashabiki zako sisi ndo tunasupport muziki wako, tuimbie mama. Unaona eh? DJ bwana sikabidi amuite Tanasha Donna Oketch, Tanasha njoo jukwani bwana uwaimbie mashabiki, au sio? Panda kwenye stage. Sasa Tanasha Donna Oketch kitu ambacho alikifanya nasikia kilikuwa ni kitu kibaya sana kwa mashabiki. Wanasema alikataa kupanda stejini baada ya kuona kwamba wanamlazimisha sana, akaanza kutoa matusi bwana. Yaani Tanasha Donna Oketch akawatukana wale wote ambao walikuwa wanamng'ang'aniza aende akaimbe. It means kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa bado na msongo wa mawazo. Kuna mashabiki wengine ambao walijivua shabiki pale pale, lakini kuna wengine ambao walijua kwamba mwanadada huyu sasa hivi hayupo sawa, kwa sababu anadai alikuwa amelewa, alikuwa amekunywa pombe sana. Watu wakaanza kusema kwamba da, Tanasha Donna Oketch kaanza kunywa pombe, lakini kuna wengine wakasema kwamba mbona alikuwa anastua stua toka zamani sema sasa hivi ndo kazidisha, unaona eh? Kwa hiyo ni moja kati ya stori ambayo ilisemekana kwamba aliwatukana wale mashabiki bwana, kwamba yeye hawezi kuimba na nini, akawatukana sana, mnalazimisha bwana, kwani mimi simuimbe na nyie sijui nini, si unajua zile ya. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba mwanadada huyu hajatulia kabisa kimawazo. Sasa moja kati ya stori ambayo sasa hivi inavuma na kutrend mitandaoni ni kwamba dada huyu bwana amezidi kuzurura kwenye kurasa mbalimbali za Instagram za watu. Unajua pale awali alikuwa anadili tu na page yake, au sio? Yaani kama ni picha anaposti tu kwenye page yake, anaandika bonge la caption alafu anatoka kinyonge. Lakini sasa hivi wanakuambia kwamba mwanadada huyu utamkuta ka comment kwa Jacqueline Wolper, ukienda kwa Tanasha Donna Oketch, ukienda kwa Irene Uwoya utamkuta ka comment, ukirudi kwa Mange Kimambi utamkuta ka comment, ukirudi sijui kwa nani utamkuta ka comment, ukienda sijui kwa yani hivyo yani. Kwa sasa hivi kitu ambacho amekifanya, ameweza kuibua huu mjadala baada ya kuonekana kwamba ameenda mpaka kwenye page ya SARAH mpenzi wake HARMONIZE akacomment kule. Na kama tunavyojua kwamba sasa hivi Diamond pamoja na HARMONIZE hazihivi, au sio? Yaani hazihivi kabisa, hazihivi. Sasa Tanasha Donna Oketch inavyoonekana ni kwamba yupo karibu sana na SARAH. Alafu ukizingatia tena HARMONIZE, maanake kipindi yupo katika record label ya WCB alikuwa anapendana sana na kuheshimiana na Tanasha, au sio? Na ndio maana moja kati ya wimbo wake aliweza kuimba kwamba kapo bora ya mwaka au kapo bora hapa Tanzania ni ya Tanasha na Diamond, au sio? Sasa hivi Tanasha kashaachana na Diamond, vile vile HARMONIZE kashaachana na Diamond, manake wote wamemtenga Diamond. Alafu Tanasha anaonekana yupo karibu sana na mpenzi wake HARMONIZE ambaye ni SARAH. Wewe unahisi hapo kwa nini ambacho kinaendelea? Kuna wengine ambao wanasema kwamba da, we Tanasha, Unataka kumuumiza SARAH nini? Mbona tunaona kama ukaribu wako unataka kuzidi sana kwa SARAH, au unataka kupitia mgongo wake kumpata HARMONIZE? Si unajua zile. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasema kwamba maybe target ya TANASHA DONNA OKECH ni kumpata HARMONIZE, lakini kwa kupitia kwa SARAH. Lakini hayo tu ni mawazo ya watu wa Mbeya, au sio? Ya, inawezekana ni kweli wana urafiki, lakini kwa nini urafiki huu unaonekana kunoga sana sasa hivi baada ya TANASHA kutoka katika record label ya WCB, yani kutoka kwa DIAMOND? Kwa nini sasa hivi unaonekana kunoga sana urafiki wa kwake na SARAH? Ni kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo. Watu wengi wanajiuliza pasipo kupata majibu kwamba why, yani kwa nini imekuwa hivyo, au sio? Yani kuna kipi ambacho TANASHA DONNA OKECH anakihitaji kwa SARAH, kwa sababu urafiki kama huu haukuwepo. Ni moja kati ya mjadala ambao sasa hivi watu wengi wanaonekana kujadili kule kwenye ukurasa wa Instagram, na nimeweza kupita kwenye moja kati ya page kubwa ya Umbea nikakuta ameposti bwana, ni comment ambayo TANASHA DONNA OKECH alienda kucomment baada ya SARAH kwa ameposti picha yake, alafu akaandika kwamba rafiki wa kweli ni yule ambaye anakupambania wakati wa shida. SARAH ajui Kiswahili jamani. Huu ni ujumbe ambao umeandikwa kwa Kiingereza, nimesoma kwa Kiswahili kwamba rafiki wa kweli ni yule ambaye anapambana na wewe wakati wa shida. Huwezi ukajua ni yupi rafiki yako mpaka shida itakapokukuta. Alafu akaandika hashtag jeshi, au sio? TANASHA DONNA OKECH alikuja kucomment na kusema kwamba true. Unaona kwamba true manake ni kweli kabisa kwamba rafiki wa kweli huwezi ukamjua mpaka pale shida itakapokukuta. Watu wakasema kwamba he, vipi tena TANASHA DONNA OKECH, mbona tunaona tena mazoea anataka kuzidi kwa upande wa pili? Na kama tunavyojua kwamba HARMONIZE na DIAMOND ndo haziivi kabisa, lakini ex wa DIAMOND na HARMONIZE zinaiva kabisa. Sasa mambo ni makubwa. Lakini inavyoonekana ni kwamba TANASHA DONNA OKECH kasha move on bwana. Ijapokuwa asivyo anaonekana kutangatanga sana, lakini ndo hivyo, hawezi tena kurudi nyuma kwa jinsi ambavyo ninavyomtazama mimi. Juzi juzi hapa niliweza kumuona pia amecomment kwenye ule ujumbe ambao Jacqueline Wolper aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo alikuwa na muwish heri ya kutoa album HARMONIZE, au sio? Ya, akaandika ujumbe mrefu sana pale hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba tulipendana, sijui tulifanyaje mapenzi, sijui ni nini. Niweza kukuletea huo ujumbe, au sio? TANASHA DONNA OKECH kitu ambacho alikuja kucomment ni alisema kwamba powerful and touching, au sio? Powerful and touching, manake ina nguvu na inagusa. Manake huo ujumbe sasa ambao aliuandika Jacqueline Wolper una nguvu na unagusa. Unaona eh? Huo ulikuwa ni ujumbe wa TANASHA DONNA OKECH au ni comment ya TANASHA DONNA OKECH kwenye ule ujumbe ambao mwanadada Jacqueline Wolper aliuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu walishikwa bumbuazi, lakini mimi binafsi sikushangaa kwa sababu Jacqueline Wolper pamoja na TANASHA DONNA OKECH ni marafiki sana. Yaani ni marafiki kufa na kupona, kwa sababu unakumbuka hata kwenye ule uzinduzi wa EP ya TANASHA DONNA OKECH, Jacqueline Wolper alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walielekea kule, sio? Lakini vile vile sehemu nyingi nyingi tu tofauti tofauti Jacqueline Wolper waga yupo na TANASHA DONNA OKECH. Kigoma walienda wote, Zanzibar ambapo alikuwa ameenda kula bata kule TANASHA DONNA OKECH pamoja na mpenzi wake DIAMOND, Jacqueline Wolper alikuwepo. Kwa hiyo ni watu ambao wameshazoeana sana. Kwa mimi sikushangaa kuona pale comment ya TANASHA DONNA OKECH. Lakini kwa sasa hivi gumzo kubwa ni kwamba TANASHA na msongo wa mawazo bwana, atulia, anazunguka zunguka sana huku yuko kule yuko kule, au sio? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.